Kutokana na foleni ya malori kuongezeka katika eneo la Tunduma mpakani mwa Tanzania na Zambia, CHAWAMATA TV imezungumza na Mkuu wa Mkoa wa Songwe Dr. Francis Michael na Katibu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Sekta ya Uchukuzi, Gabriel Migire. Pamoja na hayo, CHAWAMATA TV imeweza kumtafuta Katibu Mkuu wa Chama cha Wafanyakazi wa Malori Tanzania, yaani CHAWAMATA, Mr. Grayson Michael Wimile. Walikuwa na haya ya kusema.
Tatizo kubwa kwanza linalosababisha foleni lazima tulijue, ni kwamba sisi huku Watanzania pale kwenye boda, Watanzania wanafanya kazi kwa masaa 24, lakini wenzetu wa Zambia wao wanafanya kazi kwa muda wa masaa 8. Lakini katika masaa 8 hayo ikifika mchana saa ya kwenda kula, wana break kwenda kula. Kwa hiyo utakuta hata kama malori yalikuwa ameisha kuwa cleared huku kwetu, basi utakuta kule bandari ya upande wa Zambia kunakuwa na foleni. Hilo ni tatizo moja kubwa. Ndio maana kunakuwa na umuhimu wa kuwa na vikao vya ujirani mwema ili kusudi tuweze kueleweshana na kuambizana ni kipi ambacho tunafikiria sisi kwa pamoja, kwa maana ya upande wetu sisi na customer upande wetu na customer upande wa Zambia, tunaweza tukafanyaje. Kwa hiyo hilo ni moja linaweza kutatuliwa kupitia kwenye vikao. Lakini la pili, kupitia TANROADS kuna mchakato wa kutengeneza One Stop Inspection Center ambayo iko katika eneo moja linaitwa Iboya, ni kama kilomita 25 kutoka Tunduma. Tumeona hili na kwenye budget, bahati nzuri kwenye budget ya mwaka huu fedha hizo zimetengwa. Na eneo hilo One Stop Inspection Center ni eneo ambalo pande zote mbili inaingia kama kilomita 400 kwenda kushoto na kulia pembeni ya barabara ya Tunduma, na ni stretch ya kilomita 2.5. Kwa hiyo hapo ina maana magari yote yatakuja, yatafika pale for inspection, lakini pia na hata mzani utakuwa hapo, kwa sababu mzani uliopo sasa hivi uko eneo la Mpemba ambapo pia linasababisha mzani ule unasababisha foleni kuwepo. Kwa hiyo hilo nalo nafikiri linaweza likasaidia sana katika kupunguza foleni. Lakini ile eneo la Iboya liko katikati ya maeneo mawili, kuna eneo linaitwa Hanseketwa na Ihanda. Kwa hiyo hapo katikati, na katika bajeti ya mwaka huu hiyo One Stop Inspection Center ikijengwa itatusaidia sana katika kutatua tatizo. Lakini sisi kama mkoa tumekaa, nilipita na wakurugenzi, mkurugenzi wa halmashauri ya Tunduma pamoja na mkuu wa wilaya ya Tunduma, tukaangalia tukaona kama kunawezekana tukaweza tukapata ardhi, land acquisition, ambayo hiyo tunaweza tukaweka dry port pia ya TPA, ili kusudi mizigo mingine inaweza ikaja kwa njia ya reli ya Tazara ikaja ikatua pale. Hilo litasaidia pia kupunguza msafara wa malori. Lakini pili, tuna mpango pia pengine katika hilo hilo tukatafuta labda parking area ambayo tunaweza tukaiambia labda pengine halmashauri ikapata eneo labda pengine la square meter labda hekta labda 600 ambalo inaweza likatengenezwa vizuri, yale malori yote yakaja yakawa yanafikia pale, na yakiwa ni eneo kubwa basi litasaidia sana. Na yale malori kwa inapofikia hatua ya lori kuondoka na kunawekwa utaratibu wa intercom ambayo itakuwa ni rahisi. Tulikuwa tunashauriana hapa na mwenzangu katibu mkuu wa uchukuzi, inawekwa intercom, wanaambiwa tu labda pengine lori fulani namba fulani tayari limeshafanywa inspection, basi litoke liende. Kwa hiyo utaratibu huo unaweza kusaidia sana sana kuondokana na foleni.
Kwa hiyo uwepo wa bandari kavu eneo hili utasaidia sana kwanza kuweka magari na kuyaondosha kwa utaratibu unaoeleweka, utaratibu ambao tutakuwa tumeuweka, na gari litaitwa pale ambapo taratibu zote zimekamilika. Kwa hiyo pale hatutarajii kuwa na foleni mpakani, na hilo ni moja. Lakini la pili, umuhimu wa kuwa na bandari kavu ni kwamba pale patakuwa na usalama. Sasa hivi kuna matenka ambayo yanapaki mitaani na yanapaki sehemu moja kwa wingi. Gari moja likishika moto, ina maana hatari yake ni kubwa. Kwa hiyo tukiyaweka pamoja, maana yake ni kwamba hata fire tulishaongea kwamba tunaweza kuweka hata kituo kidogo cha fire pale ili kuhakikisha kwamba inapotokea changamoto ya namna hiyo, basi fire wanakuwa karibu na wanaifanyia kazi. Lakini la tatu ni kwamba kuwa na bandari kavu pale au kuweka magari kwenye eneo moja inasaidia hata kujua idadi ya magari yanayopita na kufanya mipango yetu kwa namna ambayo ni ya kisayansi zaidi, sio ya kubahatisha. Kwa hiyo mimi nafikiri tumeongea.
Sasa tutaenda kushirikisha wenzetu wa Zambia hii mipango tulio nayo, na tuna imani tukiitekeleza itaenda kuzaa matunda mazuri zaidi.
Majina naitwa Grayson Michael Wimile, ni katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania. Kumekuwa na changamoto ya uvukaji na kusababisha foleni kubwa sana hapa Tunduma. Kimsingi hii kwanza inatokana na wingi wa magari. Magari ni mengi sana yanayopita katika boda hii, lakini ukiacha changamoto ya wingi wa magari, ziko changamoto nyingine mbalimbali. Kwetu sisi kama madereva tumekuwa tukieleza mara nyingi kwamba utaratibu unaotumika hapa ni tofauti kidogo na taratibu ambazo zinatumika katika boda nyingine. Ni kwamba utaratibu unaotumika hapa, nyaraka za mzigo zikifika, magari yakifika hapa yanakabidhiwa agent. Sisi tunapendekeza nyaraka akabidhiwe TRA officer ama ZRA officer, kwa sababu agent akikabidhiwa anakaa na zile document wakati ZRA ama TRA hafahamu kwamba gari imeshafika hapa, na utaona akipeleka zile document wakati amechelewa, faini yake ni shilingi 40,000 bila kujali imekaa muda gani. Kwa hiyo agent kama anazo sababu zake za msingi za kuchelewesha, kulipa faini shilingi 40,000 sio tatizo. Kwa hiyo hiyo moja, lakini ya pili pia udogo wa barabara. Barabara zetu pale zinazopitisha magari kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine ni nyembamba kiasi kwamba haziruhusu magari mawili, kwa especially upande wa Tanzania haziruhusu magari mawili kupita nyuma, nazungumzia nyuma ya custom hapa. Kwa ni lazima lori moja lipite halafu lori lingine lifuatie. Lakini changamoto nyingine ni skana. Pana skana pande zote mbili, upande wa Tanzania kuna skana na upande wa Zambia kuna skana. Skana ya upande wa Tanzania kwa maelezo ya wataalamu wanasema ina uwezo wa kuskani magari mengi, lakini pia yanayotembea. Lakini issue ya skana ya Zambia na imekuwa ni changamoto ya muda mrefu. Kwa taarifa ambazo tumepewa leo kwamba skana ile ina uwezo wa kuskani magari 10 kwa saa moja. Sasa ukitizama hii traffic iliyoko hapa, ukiskani magari 10 kwa saa moja, maana yake unategemea uskani magari 240 tu kwa masaa 24. Bado magari yaliyoko huku ni mengi, ni zaidi ya 2000, inakuwa ni changamoto. Na changamoto nyingine ni ule ufanyaji kazi kwa ufanisi, kwa haraka. Inawezekana viongozi wetu wanafanya kazi polepole sana kiasi kwamba ule uwajibikaji uko chini sana, unao unasababisha pia haya magari kuwa mengi na yamerundikana kwa upande wa Tanzania.